Kwamba tuna county commissioner ambaye inaonekana amepoteza rada. Alipokuja sehemu hii akapoteza map, na ndipo anashughulika na mambo ya biashara ya gold. Ametugonganisha na wengine mpaka watu wetu hata wanagombana wenyewe kwa wenyewe, na makesi ile ametuanzia ya mambo ya gold, utapata ya kwamba clan hii wanapigana na hii, mtu huyu anapigana na huyu juu ya land. Mmoja ameuza land ya community mwingine, ili apate pesa hizi za customers za county commissioner. Kwa hivyo county commissioner asiporekebisha na afanye kazi yake, basi tutaandamana, kwa sababu sisi hatutaki tuletewe conflict. Hata wakati amejaza hapa West Pokot wa Somali ambao wananunua mashamba ovyo ovyo, wanaleta ngamia ovyo ovyo, hii italete conflict kati ya Wapokot na Wasomali, na hatukukuwa na share pahali pa conflict na Wasomali. Wasomali ni wafanyabiashara hapa kwa maduka, lakini kupeleka hao mpaka mamanyata ya Pokot na kudanganya Pokot, hii ni kutake advantage ya watu ignorant, na hiyo si kazi ya county commissioner na kumisuse our chiefs. Nashukuru watu wa Kanyerus na Nakuyen area ambao walifukuza hawa wa Somali ambao walikuwa wanataka kwenda kuchimba gold huko. Fukuza hawa kabisa, msikubali Wasomali waingie ati wanakuja kuchimba gold, wataletea nyinyi madhara mengi. Na watu wa Katigomor huko kwetu, mimi naambia nyinyi, hawa wakiletwa na county commissioner, fukuza hawa kabisa, msilete tabu na msijiletee tabu na makesi. Kwa hivyo naomba Wapokot kila mahali, hao watu wakija, fukuza hawa kabisa. Wapokot wenyewe wanaweza kuchimba gold yao vile walikuwa wakichimba, na watauza na wafaidike wenyewe. Hatutaki watu wengine kutoka mahali wengine waje wafaidikie kile ambacho Mungu ametupatia hapa. Huko kwao wana faida yao, na sisi hatujaenda huko. Kwa hivyo wasije kwetu, wakae kwao, wafanye biashara zao huko. Na kenye la choya.